Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwane, ni Delson Aurelio Laurindo Maria Depu. Yes, ni mchezaji ambaye ameingia katika dirisha dogo la usajili. Nadhani ndio usajili ambao umelipa kwa Young Africans mpaka hivi sasa. Sasa Depu ameingia kwenye taharuki kidogo na uongozi wa Young Africans, Delson Aurelio Laurindo Maria Depu. Sasa amefunguka ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kimetokea, yani tuhuma ambazo zinamkabili. Yani tuhuma ambazo zinamkabili bwana Delson Aurelio Laurindo Maria Depu ni kubwa sana lakini kinidhamu tu ni kubwa, lakini ni ndogo kama Young Africans wakikubali kwamba kuna kuteleza. Lakini Delson Aurelio Laurindo Depu anafunguka hapa, anazungumza mengi sana. Nadhani kuna mchezaji mwingine hapa nimeona amefunguka ya moyoni kuhusiana na sakata lililokuwa linaendelea ni Hussein Masalanga. Of course Masalanga naye ni miongoni mwa mchezaji ambaye naye pia alishafunguka baada ya kuonaga mambo hayajakaa vizuri, alifunguka mengi sana. Sasa mwingine ambaye amenishangaza ni Depu. Mbona Depu anaonekana na sura ya kiupole, alafu sio mwongeaji na sio mtu wa mambo mengi. Kuna ni ndicho ambacho kinaelezewa hapa. Nikukumbushe tu kwamba kabla ya kusikilizisha kile ambacho Delson Aurelio Laurindo Maria Depu amekizungumza, basi nikukumbushe pia kwamba unayo fursa ya kujiunga na Pata Plus Market, yani mchezo ambao ni fursa nyingine ya mtandaoni ambayo inakupa nafasi wewe kupata kuingiza pesa kuanzia 50,000 kwa siku mpaka 100,000 kwa bei nafuu sana. Kujiunga ni shilingi 15,000 tu. Ukitaka maelekezo kamili au maelezo kamili juu ya kujiunga na Pata Plus Market, basi nambari za simu 06 28 31 60 65. Nitakuelekeza namna ya kuingia moja kwa moja mpaka huko. Wao Pata Plus Market wanajiita Mr Cash, Mr Wire, Mr Transaction, ni wazee wa kazi kweli kweli. Bwana, tuachane na huko. Delson Aurelio Laurindo Maria Depu ametoa ya moyoni, amezungumza akiwa anamaanisha kuonesha kwamba ni wazi yes, anajua kwamba kila kinachotokea kinaweza kutokea kwa bahati mbaya au kikatokea kwa makusudi kwa sababu tu hakuna ambaye anajua kesho yake, lakini tukubaliane kwamba makosa kwa binadamu ni wazi yanatokea. Sasa Depu amededicate, yani ameelekeza makosa ambayo wameyachukua, ameelekeza kwenye upande wa wauguzi, lakini pia upande wa viongozi wa Young Africans, lakini pia moja kwa moja makosa ameyaelekeza kwa watoa adhabu. Young Africans wana kamati ya adhabu ambapo ukifanya kila timu kwanza, ambapo ukifanya makosa kamati ya adhabu inakaa ili kukupa adhabu zile. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Delson Aurelio Laurindo Maria Depu amevizungumza ni kuhusiana na kwa nini adhabu hiyo imetokea. Ikumbukwe Depu iliripotiwa baada ya mchezo dhidi ya Azam FC, iliripotiwa kwamba Depu alipata maumivu ya nyama ya paja, na si yeye tu, Shadrack Boka, Mayday Mayday, Saka Isaka, hao wote walitajwa kupata majeraha ya nyama za paja, lakini pia Ibrahim Abdullah Bacca alitajwa naye eneo la enka, lakini pia tulishuhudia there is another player like Edmund John naye pia alipata maumivu. Tulimuona Prince Dube katika mechi ambao alicheza pia dhidi ya TRA alipata maumivu ya paja. Sasa baada ya hapo ni kwamba Young Africans wanaka utaratibu kao ambako wanako kwamba even if you have injury you have to go everywhere else with the club to the activity, kwamba hata kama una majeraha kiasi gani Ambao kama ni ya kawaida, lakini yani una majeraha ambayo ni ya kawaida ambayo hayakupi udhu wa kushindwa kusafiri na timu, basi unapaswa kusafiri na timu kwenye shughuli zao, kuwapa morali, yani uwepo wako wao wanauheshimu. Ndicho ambacho Young Africans wanaamini hivyo. Kwa hiyo majeraha ya Depu pamoja na Shadrack Boka Isaka hayakuwa majeraha ya kuwafanya walale kwamba waje kuangaliwa vitandani. Sasa ilitokea wakati kwenye mechi mbili zilizochezwa TRA na mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, Young Africans walivyokuwa wakisafiri ile ya kwenda Arusha na ile ya kwenda Mbeya, Depu pamoja na Shadrack Boka hawakuweza kuongozana na timu, walisalia kule Dar es Salaam. Sasa waliposalia jijini Dar es Salaam ni kwamba wamevunja sheria na kanuni za Young Africans, sababu ripoti za daktari kwamba hawa si majeruhi wa kudumu au majeruhi wa muda mrefu, ila ni kutokana na uchovu wa muda mrefu ndio maana wakatokea maumivu yakatokea hapa na pale, lakini wanapaswa kujumuika kwenye shughuli kadhaa. So Depu pamoja na Shadrack Boka kwa sababu hawakwenda, kikawalamba adhabu, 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 adhabu kwao. Na adhabu iliyotolewa ni kwamba kukatwa mishahara ndani ya huu mwezi, kwa maana wasiweze kulipwa ndani ya huu mwezi, wacheze lakini wasilipwe. Ndicho ambacho kinatokea hapo. Sasa Delson Aurelio Laurindo Maria Depu, yeye ndo mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo la mwaka huu na anaonekana kuingia kwenye adhabu kama hiyo, kidogo lazima imuumize na inawezekana haijawahi kutokea kwenye maisha yake. Kwa hiyo anasema kwamba kwenye maisha yangu sijawahi kukutana na adhabu au sijawahi kutokewa na adhabu ya namna hii ya kwenye mpira, kwa sababu mimi naiamini heshima yangu, naiheshimu pia nidhamu yangu na naheshimu pia waajiri wangu. Kwa hiyo kila kinachotokea nadhani ni makosa katika ubinadamu, ila naamini Mungu ndiye msimamizi wa haya. Binadamu tunatreza, Mungu anarekebisha, na kila siku tunaendelea kumuona Mungu katika uwepo wetu. Mimi naheshimu sana kilichotolewa na viongozi, lakini ingepaswa daktari asiverify kuhusiana na kushindwa au kuweza kwa mtu. Yani unaposema kwamba ni majeraha lakini sio ambayo anaweza kumfanya awe fulani au anaweza kufanya kitu fulani, sio kwa sababu kila mmoja anaweza akapata maumivu. Huyu anaweza akapata maumivu madogo, huyu akapata maumivu makubwa, lakini kila mmoja ni kutokana na shughuli ya mwili wake inatenda vipi. Yes, anaweza kuwa unaona kwamba ni nyama za paja, lakini maumivu ambayo anayapata au athari ambayo anazipata ni kubwa. Kwa hiyo lazima pia wazingatie hilo, watoe tu taarifa za majeruhi na ukubwa udogo wa jeraha, la wasitolee maelekezo ya shughuli za mwili wa binadamu sana, kwa sababu sometimes that is creation work, ni kazi ya uumbaji hiyo. Yes. Kwa hiyo ndicho ambacho alipaswa kukizingatia. Kwa hiyo Delson Aurelio Maria Depu anajaribu kuelezea kwamba ni kwa namna gani ilipaswa tu kuheshimika hivyo, isije ikaonekana kwamba kuna utovu wa nidhamu, kwa sababu they are mankind, wana ubinadamu ndani yake, ukamilifu haupo na kuna changamoto nyingi sana kwenye maisha ya binadamu. Kwa hiyo isingekuwa hekima, heshima wala busara kuwahesabia makosa au dhambi.